Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumefikia mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na hakika kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, mwisho uwe na manukato mazuri, mwisho mwema, ili watu waweze kushindana katika kupata mazuri ya mwisho mwema. Kila jambo lina mwanzo na kila jambo lina mwisho. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Wal amru bil khawatim, mtu anazingatiwa mwisho wake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye atakuwa mwisho wake kuondoka hapa duniani atakuwa ni mwenye kusema la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Basi vile vile tukiwa tunaumaliza mwezi wa Ramadhani, tumalize mwezi wa Ramadhani kwa njia nzuri, kwa taa, kwa amal saleh ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukawa ni wenye kuyatekeleza, na yale ambayo ametukataza tuwe ni wenye kuepuka, kwa sababu al-amru bil khawatim, mambo yanaangaliwa mwisho wake. Ndio maana katika miongoni mwa dua kila mmoja wetu anasema, Allahumma ruzuqna husna al-khatima inda al-maut, tupe mwisho mwema. Kwa kuwa tuko katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, tunahimizana mwisho huu mwema usiwe mwisho muovu. Ikiwa utamaliza mwezi wa Ramadhani kwa uovu, kwa wewe ndio unaona ni mwanamke sana au ni mwanamme sana, ni kijibeberu, wewe umeanza kuwa kijogoo, hukuona ujogoo wako na ubeberu wako ila katika mwezi wa Ramadhani, ukawa wewe utafanya machafu na kutafuta kila njia za uchafu katika mwezi wa Ramadhani, na mwisho wa mwezi wa Ramadhani ambapo mwisho wake kuna Lailatul Qadri na mwisho wake kuna Salatu al-Eid. Wewe kama kijana Muislamu, hivi umekosa njia za kisheria za kutafuta kusherehekea Idi yako ila kwa maasi? Hivi wewe umeona kuwa baada umekuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unataka kuwa mbali na Mwenyezi Mungu? Na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe mwenyewe unataka kuwa mbali. Huridhiki wewe vyakula vyote, huridhiki wewe vinywaji vyote vilivyo vya halali, ukaviacha ukaenda kula haramu, ukaenda ukanywa haramu. Wewe ikiwa ni mwanamke au ni mwanamume, kwa nini usioe au usiolewe kwa halali, ukawa uzinifu wako unataka kuufanya katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani au katika siku ya Idi? Hivi wewe umekosa athari yoyote ya Qur'ani uliyoisoma katika mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, illa uwe ni mwenye kusikiliza nyimbo, uwe mwenye kusikiliza flavors, tarabu na rege na madisko mengine ambayo hayatufundishi ila uchafu na tabia zisizokubalika katika utamaduni wa Kiislamu. Mwisho mwema. Ramadhani ikiwa inakaribia mwisho, bila shaka ujue umri wako umekatika Mwaka mzima. Ikiwa umri umekatika, hujui wewe ikiwa Ramadhani hii ndio itakuwa Ramadhani ya mwisho kwako. Kumbuka walikuweko wakaondoka, na vile vile sote tutaondoka na tutaiacha Ramadhani iendelee. Lakini bora zaidi ni mtu kuwa na mwisho mwema, kumaliza mwezi wa Ramadhani kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa ni mazoea na ni utamaduni usiokubalika kuwa katika mwezi wa Ramadhani kuna vijikundi vya uasi vinatengenezwa ili kumaliza mwezi wa Ramadhani. Haya yote ni katika amalu shaitan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, hakika shaitani aduwan lakum fattakhidhuhu aduwan, hakika huyu shaitani ni adui kwenu nyinyi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui wenu. Ulaji wa miraa, ulaji wa mogokaa, kunywa pombe, kuiba, uvunjaji wa sheria, hakika ni mwisho muovu ambapo Muislamu anatakiwa ajihadhari nayo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala yazni zani hina yazni wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, hazini mwenye kuzini na wala haibi mwenye kuiba wala hanywi pombe mwenye kunywa pombe, na ilhali yeye ni mu'min. Amechukua imani yake na ameivua, kwa sababu Ramadhani imemalizika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza kuhusu neema uliopewa ya pesa na mali na afia. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utakwenda kuulizwa an shababika fima afna, ujana wako umeutumia vipi? Ujana ni amana, ujana ni moshi, na utakwenda kuulizwa ujana wako umeutumia kwa njia gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.